Naam.
قال رحمه الله تعالى: الحالة الثالثة ألا يكون لها حيض معلوم ولا تمييز صالح، بأن تكون الاستحاضة مستمرة من أول ما رأت الدم، ودمها على صفة واحدة أو على صفات مضطربة. لا يمكن أن تكون حيضا، فهذه تعمل بعادة غالب النساء، فيكون حيضها 6 أيام أو 7 من كل شهر، يبتدئ من أول المدة التي رأت فيها الدم، وما عداه استحاضة. مثال ذلك أن ترى الدم أول ما تراه في الخامس من الشهر ويستمر عليها من غير أن يكون فيه تمييز صالح للحيض لا بلون ولا غيره، فيكون حيضها من كل شهر 6 أيام أو 7، تبتدئ من اليوم الخامس من كل شهر، لحديث حمنة بنت جحش رضي الله عنها أنها قالت: يا رسول الله، إني أستحاض حيضة كبيرة شديدة، فما ترى فيها قد منعتني الصلاة والصيام. فقال: أنعت لك، أصف لك استعمال الكرسف، وهو القطن، تضعينه على الفرج فإنه يذهب الدم. قالت: هو أكثر من ذلك. وفيه قال: إنما هذا ركضة من ركضات الشيطان، فتحيضي 6 أيام أو 7، في علم الله تعالى، ثم اغتسلي حتى إذا رأيت أنك قد طهرت واستنقيت فصلي 24 أو 23 ليلة وأيامها وصومي. الحديث رواه أحمد وأبو داود والترمذي وصححه، ونقل عن أحمد أنه صححه، وعن البخاري أنه حسنه. وقوله صلى الله عليه وسلم 6 أيام أو 7، وقوله صلى الله عليه وسلم 6 أيام أو 7 ليس للتخيير، وإنما هو للاجتهاد، فتنظر فيها هو أقرب إلى حالها ممن يشابهها خلقة ويقاربها سنا ورحما، وفيما هو أقرب إلى الحيض من دمها ونحو ذلك من الاعتبارات. فإن كان الأقرب أن يكون ستة جعلته 6، وإن كان الأقرب أن يكون 7 جعلته 7.
Qala rahimahullah ta'ala: alhalatu thalitha, hali ya tatu, alla yakuna laha haidhun ma'lumun, ni kutokuwa hana yeye hedhi maalum, ni kutokuwa na yeye hedhi maalum, yani hedhi yake haifahamiki. Kama yule wa pili, yeye akaelekea katika at-tamyiz, tamyizi yake ikamsaidia kwenye kupambanua kati ya damu ya hedhi na damu ya istihadha. Sawa? Sasa huyu alla yakuna laha haidhun ma'lum, hana hedhi maalumu, wala tamyizun salih, wala hiyo tamyizi nzuri pia haipo. Sawa? Hiyo tamyizi, upambanuzi wenye kufaa pia haupo. Bi an takuna listihadhatu mustamirratan, kwa kuwa ile damu ya istihadha ni yenye kuendelea, min awwali ma ra'at dama, kuanzia mwanzo pale alipoona damu, wa damuha ala sifatin wahida, na damu yake ipo katika sifa moja tu, kama ni nzito ni nzito kila shahrin. Sawa? Kama ni aswad ni aswad kila shahr. Sawa? Kama ina raihatul haidh hivyo hivyo kila shahr. Au ala sifatin muttariba, au damu ikawa na sifa zenye kujigonga gonga, hazieleweki sifa zake. Mara leo unaona nyekundu, kesho unaona nyeusi, yani haieleweki sifa zake, ni sifa muttariba. La yumkinu, haiwezekani, An takuna haidha, kuwa ni hedhi, sifa ambazo la yumkinu an takuna haidha, haiwezekani ikawa ni hedhi hiyo damu. Sisi tumeelewana vizuri. Au ala sifatin muttariba, au ikawa katika sifa zenye kujigonga gonga, la yumkinu an takuna haidha, haiwezekani kuwa ni hedhi. Hizo sifa hazipelekei kuonyesha kwamba hii ni hedhi. Fahadhihi almar'a ta'malu bi'adati ghalibi an-nisa'i, huyu mwanamke atafanyia kazi ada na mazoea ya ghalibi nisai fi baladi, ya wanawake wengi katika mji wake. Kwa ataangalia wanawake wa mji huu wa Shinyanga huwa wanaingia siku ngapi, kwa hiyo atafanyia kazi ile adatu ghalibi nisai. Si tumeelewana vizuri? Fayakunu haidhuha, hivyo itakuwa hedhi yake 6 ayamin au 7, ni masiku 6 au 7, kwa sababu hii ndio ghalibu adati nisa, ndio adatu ghalibi nisa. Si tumeelewana vizuri? Ndio ada na ndio mazoea ya wanawake wengi, wanaingia 6 ayamin au 7. Hata al-Imam As-Sa'di rahimahullah ta'ala ameandika hivi katika kipengele cha al-Haidh katika Manhaj as-Salikin, 6 ayamin au 7, masiku 6 au masiku 7. Min kulli shahrin, katika kila mwezi. Yabtadi'u min awwal al-mudda, ataanza mwanzoni mwa muda, allati ra'at fiha ad-dama, muda ambao ameona ndani yake damu. Wa ma'adahu istihadha, na kile ambacho kitakuwa kinyume cha damu hiyo itakuwa ni istihadha. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo atakaa siku 6 zinazozidia, baada ya hapo atakuwa mustahadha, kwa maana ya kwamba zile siku 6 zitathibiti hukumu za hedhi, ataacha swala, kufunga na mengineyo, na zile siku zitakazofuata zingine atakuwa ni mustahadha, maana zitathibiti hukumu za istihadha. Umeelewana vizuri? Mithalu dhalika, mfano wa hilo, antara dama, ni yeye mwanamke kuiona damu, awwala ma tarahu, mwanzoni alipoiona, fil khamisi, siku ya 5, min ash-shahri, katika mwezi. Ameiona fil khamisi min ash-shahri, siku ya 5 katika mwezi. Wayastamiru alaiha, na ikaendelea juu yake, min ghairi an yakuna fihi tamyizun salih, pasina kuwa ndani yake na tamyizun salih lilhaidhi, ya kuonyesha kwamba hii ni hedhi, la bilaunin, si kwa rangi, yani aswad, wala ghairihi, wala kinginecho. Fayakunu haidhuha min kulli shahrin, hivyo itakuwa hedhi yake katika kila mwezi 6 ayamin, ni masiku 6 au 7 au masiku 7. Tabtadi'u min al-yawm al-khamis, ataanzia kuanzia hapo siku ya 5, min kulli shahrin, katika kila mwezi. Tumeelewana vizuri? Lihadithi Hamna binti Jahshi, wa hadithi Hamna binti Jahshi radhiyallahu anha annaha qalat ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, inni ustahadhu haidhatan kabiratan shadidatan, hakika mimi ninapata istihadha, hedhi nyingi, shadid, kali. Fama tara fiha, waonaje ndani yake? Fama tara, kipi ambacho kwamba tara fiha, unakiona ndani ya haidhi hiyo? Qad mana'atni as-salata was-siyama, kwa hakika imenizuia mimi na swala na funga. Unaonaje katika hiyo? Hivi hauoni mimi? Fama tara fiha, hivi hauoni wewe ndani yake? Qad mana'atni as-salata was-siyama, kwa hakika imenizuia mimi na swala na funga. Faqala, mtume akasema, an'atu laki, na kuelezea wewe na kutilia sifa hiyo damu, yani asifu lak istimala al-kursuf, ninakusifia wewe, ninakutolea sifa wewe istimala al-kursuf, namna ya kutumia al-kursuf. Wa huwa al-qutnu, na al-kursuf ni al-qutnu, ni pamba. Tadainahu ala al-farji, ambayo utaiweka katika tupu. Fa innahu yudhhibu ad-dama, hakika yake hiyo al-kursuf inaondosha damu, inafyonza damu. Si tumeelewana vizuri? Qalat, akasema huwa aktharu min dhalika, hiyo damu ni nyingi kuliko hivyo, kwamba utaweka tukitambaa ikifyonze ile damu. Huwa aktharu min dhalika, Wafihi qala, ndani yake akasema, innama hadha rakdha, hakika si vinginevyo hili ni pigo, min rakadhati shaitani, katika mapigo ya shaitani. Fatahayadhi sittata ayamin, wewe kaa katika hedhi masiku sita au saba au masiku saba, fi ilmi llahi taala. Fatahayadhi sittata ayamin au sab'a, wewe kaa katika hedhi, baki katika hedhi sittata ayamin au sab'a, masiku sita au masiku saba, fi ilmi llahi taala, katika ilmu ya Allah subhanahu. Thumma ightasili, kisha koga, hatta idha raaiti, mpaka utakapoona, annaki qad tahurti, hakika wewe kwa hakika umetaharika, wastanqaiti, na umetakasika, umekuwa safi, fasalli 24, basi swali masiku 24, au 23, au masiku 23, au 23 laila wa ayyamaha, au masiku 23 au siku 23 na michana yake, wasumi, na ufunge. الحديث رواه أحمد، حديث يمي إمام أحمد وأبو داود وأبو داود والترمذي الإمام الترمذي وصححه نمي صحيحة. ونقل عن أحمد أن من كتب الإمام أحمد أنه صححه، الإمام أحمد يمي صحيحة في درجة صحيح. وعن البخاري نكتب البخاري أنه حسنه، يقوم به أمي حسنيشة في درجة حسن. وقوله صلى الله عليه وسلم، na kauli yake Mtume aliposema sitata ayamin au sab'a, masiku sita au masiku saba, laisa litakhyiri, si kwamba anamkhiyarisha kwamba achague ima siku sita au siku saba. Laisa litakhyiri, sio kwa kumkhiyarisha, sio kwa kutoa khiari, wa inma huwa lilijtihadi, na hakika si vinginevyo ni kwa kujitahidi. Fatanzuru, atatazama huyu mwanamke, fima huwa aqrabu ila haliha, atatazama katika kile kitu ambacho kiko karibu zaidi na hali yake. Sawa, mimman yushbihuha khilqatan, kwa wale ambao wanaofanana naye kimaumbile, wayuqaribuha sinnan, na wanaokurubiana naye kiumri, wa rahiman, na udugu. Wa fima huwa aqrabu ila alhaidhi, na tatazama katika kile ambacho kiko karibu zaidi na hedhi, min damiha, katika damu yake, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, min alitibarati, katika mazingatio. Fa in kana alaqrabu an yakuna sita, ikiwa ile ambayo kwamba ni karibu zaidi ni kuwa siku sita, ja'alathu sita, atajalia hedhi yake ni siku sita. Wa in kana al-aqrabu an yakuna sab'a, na ikiwa jambo la karibu zaidi kwake yeye ni kuwa siku saba, ja'alathu sab'a, atajalia hedhi yake ni siku saba. Wallahu tabarak wa ta'ala a'lam.